Bwana mtazamaji BonaTV, right now tumekutana na dada Muna Love na leo tupo hapa Hyatt kutokana na issue ambayo imetuleta hapa, na Imani atatuelezea zaidi inahusiana na nini, kitu kinachoendelea katika maisha kawaida. Mambo kwanza, mzima?
Mzima.
Okay, mimi niko fresh. Kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza kabisa The Patrick Foundation, inabidi apate kitu gani kichwani mwake au aelewe uelewa gani juu ya hicho kitu?
The Patrick Foundation ni taasisi ambayo inasaidia watoto wa aina zote, yani wagonjwa, watoto ambao wako kwenye hali ambayo hawajiwezi, wanawake, yeah.
Na ina muda gani mpaka sasa hivi umeianzisha?
Inaingia sasa ni miaka 3 inaingia.
Mr. Tangia Patrick alivyotuacha kipindi kile.
Unaingia mwaka wa 3.
Okay, kuna maneno ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao bwana, Muna ameanzisha hii issue ndio sehemu ambayo anatengenezea pesa. Labda mimi ningependa tuwaeleweshe leo Watanzania na mashabiki zako. Kuna biashara gani zingine ambazo unafanya ukiachana na hii ambayo The Foundation, Patrick Foundation?
Mi kwanza nafanya kilimo. Na pia kama kuna wateja ambao nauza matikiti nasambaza pia kwenye mahoteli, baadhi za hoteli, na nafanya pia vitu vingine na biashara ya vitu vya watoto, na bado na vitu vyangu vingine siwezi kuviweka sana wazi kwa sababu hayo ni maisha yangu mengine huku pembeni. Nje ya hapo ndo nakuja kwenye Patrick Foundation. Kwa Patrick Foundation sio kwamba inaniingizia, ni kwamba ninapofanya kazi Mungu anakuwa amenibariki kwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo natoa fungu naenda kusaidia watoto. Ndio maana huwezi kukuta kwamba nafanya kila siku kila siku. Itachukua muda nifanye kwanza kazi zingine, nikishapata hela niigawanye, kwa sababu taasisi haijapata bado msaada wowote kutoka nje ama kwa humu ndani haijapata msaada wowote.
Hivi da Muna, kutokana na maneno ambayo yanakuwa yanaendelea bwana, kwamba Muna aliokoka kutokana aliweza kuingia kwenye matatizo akiwa na mwanae. Hivi kama isingekuwa matatizo ya mtoto wako Patrick, huenda leo tusingekuona umeokoka na vitu kama hivyo?
Ni kweli, kwa sababu Mungu alimtumia Patrick ili niweze kuchange maisha yangu, na ndio maana hata alipomchukua nilizidi kuwa strong, kwa sababu nilikuwa ndo faraja alioniachia, kwa sababu kabla ya yeye tunaenda hospitali alikuwa mzima, kabla tujaenda hospitali nikamwacha ICU tulisali, aliniombea. Kwa hiyo kwangu ile na ndo faraja pekee na nguzo ambayo ameniachia, ambayo hata kwa sasa ninajivunia, kwa sababu asingekuwa mtoto wangu nisingesaidia watoto, nisingefanya vitu vingine. Kwa hiyo pengine asingekuwa Patrick na Mungu asingemchukua Patrick, nisingefanya hivi vitu hata mara moja. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, bado ninamtukuza kwa sababu Mungu bado ni mwaminifu.
Tuwaeleweshe Watanzania kwa kumalizia, ukaribu wako wewe na Wema ulikuja baada ya kipindi chake Cook with Wema Sepetu au umerudi je ushoga?
Sijaelewa, kwa sababu mimi ukaribu tuko toka muda, ni labda tu watu wamekuja kujua hivi juzi.
Tattoo zako mwilini kwako unajutaga labda kuzichola kutokana na uwepo ambao upo sasa hivi umeokoka?
Yaani unajua, ngoja nikwambie, hata kama nikiwa unasema najuta, sidhani kama itasaidia. Bado ninamwamini Mungu kwamba yani Mungu anajua moyo wangu. Sio wewe unayeona tattoo, ni Mungu ndo anajua. Kwa hata nikikuaminisha wewe, yule anaweza asinielewe ama yule akanielewa usinielewe. Ninachojali na kushukuru kwamba Mungu ananijua kuliko mtu yoyote.
Neno moja kama mama la kuwasii wa mama wenzako, neno moja pia kwa mashabiki zako kwa kumalizia tu.
Wazazi naomba wawape nafasi watoto na wawaachie uhuru wa kuonyesha kile ambacho wanacho. Unajua mtoto anaweza akawa ana kitu lakini kutokana na mzazi anavyomtreat mtoto anaweza akakificha, lakini anapomweka mtoto karibu na kumuonyesha bondi, mtoto anajiachia vitu vingi.
Sawa, bata tumeweza kuliona sehemu mbalimbali Zanzibar. Sasa hivi trip hii ndio tunaelekea wapi? Dubai au wapi?
Kwa kweli kwa sasa hivi tunamwamini Mungu kwenye kuwasaidia watoto.
Sasa hivi tuna spirit tu kwanza misaada na vitu kama.
Tunafanya tu tunawasaidia kwanza watoto, kuangalia watoto wanaendeleaje. Kama hivi sasa hivi na watoto wanatakiwa wapate huduma, nina watoto ambao wanatakiwa wasafirishwe. Kwa hiyo na hizo bata ni huwa naenda kurelax nikiwa nimeshafanya kazi zangu, Mungu amenibariki, nahitaji kupumzika, ndo naenda. Jamani, mbona hivyo?